Kiongozi wa kwanza wa Kenya, maneno aliyosema unaweza ukakubaliana kuwa Tanzania tuna tatizo. Tuna tatizo kubwa sana la uelewa. Niseme kitu kimoja. Kwanza, kama ulitumia dawa yetu, na kuomba kwa nia safi kabisa, tukutane, unithibitishie, aidha unitumie. Lakini lengo la kunitumia ni kutafuta kosa liko kwa T.R Msigwa au kosa liko kwako. Hili ni jambo zuri, lakini ukiwa unashikiwa akili mtu mwingine, hilo ni jambo lingine. Lakini sisi tunataka uthibitishe, na hii safari nilifanya takriban miaka 10 na kadhaa kwa bonde la Kilombero. Nilikuwa napita kila baada ya miaka 3. Tunaanza Kibaoni, tunakwenda Chita, Mlimba, kote huko tunatembea, tunakusanya maoni, tunatafuta. Sasa hivi tunakwenda kwenye awamu ya pili ya kutafuta mtu aondokane na mstari mmoja kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunatafuta maoni au tunatafuta yupi ambaye kachukua muda mrefu. Lazima kwanza tujue ametumiaje dawa. Hilo la kwanza. Lazima tujue ametumia kipimo gani. Hilo la pili. Kiko salama au hakiko salama? Hilo la tatu. Tukilijua hilo ndo tunaweza sasa tukaamua tukupeleke kwenye hatua nyingine ili uweze kuondokana. Mzee huyu kanambia kaenda paka Yemen, kaenda India kijijini kutafuta, kwa sababu kipato anacho, anatafuta suluhisho. Alivyoniona YouTube akasema basi nimepona. Akanifata na tukaanza kusaidiana, na hatimaye leo nilivyoona mstari huu umepungua kulia na kushoto, katikati kuna alama, nikajua tunaweza tukaongeza pressure ya kwenye damu tukapata mstari mmoja, na tukafanya hivyo kwa utulivu kabisa. Alikunywa pasipo shaka yote, akasubiri saa 7 tukapima tena na tukaweka damu ya kutosha kinyume na utaratibu, ili tuone damu imesafika kwa kiwango cha kutosha. Na kweli baada ya kipimo ndo hicho, na ukienda YouTube utaona video hiyo ya maelezo yake. Kwa hiyo tukigundua ni mtu fulani na akatumia vizuri, hatuna tabu yoyote, tutamsaidia ili aondokane na mstari miwili abaki na mstari mmoja. Lakini ukisema mimi sijafanikiwa, hujanithibitishia, sintokujibu. Kwa ukiona sijakujibu ujue umenieleza kitu ambacho hakina uthibitisho. Mimi nafanya ninachojua, nathibitisha ninachofanya. Ndio unaona clip hizi au video hizi, nathibitisha ninachofanya. Na bahati mbaya chai hii inapatikana kipindi cha mvua, na nimewaagiza wakulima wenzangu tuilime kwa wingi takriban heka 10, kwa sababu imetupa mwanga mzuri zaidi na kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo nimeahidi kurudi Kigoma mwezi wa 9 kwa na afya, nitateremka mkoani Kigoma kuhakikisha hilo linafanyika ili tusiwe na uhaba wa jambo hili. Lakini wenzangu ambao tunakaa nao shamba wameniambia tunaweza kupata watu 50 au 60 pakti hizo ambazo ilikuwa nipokee kesho, lakini kuna changamoto nyingi barabarani. Kuna vizuizi vingi, unashangaa hata majani siku hizi inakuwa ni changamoto. Hii ndio Tanzania yetu, hatuwezi kusema mengi isipokuwa tunajitahidi hadi Jumanne au Jumatano.